E bwana, leo dhidi ya Tabora United, Tabora United ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema imebadilisha kikosi, ni kikosi kipya. Vipi, hamuogopi kukutana na timu mpya ambayo hamuifahamu?
Hatuogopi kukutana na timu ya Tabora. Ni timu ambayo tumecheza nayo takriban toka ipande ligi kuu. Tumeshinda, hatujawahi kupoteza mchezo dhidi ya Tabora United. Lakini tunakutana kivingine ukiwa ni msimu mpya wa 2024-25, msimu wa kitofauti ambao kila timu imejipanga vizuri, timu nyingi zina maingizo mapya ikiwemo hata timu yetu pia. Lakini yote kwa yote ni ushindani, tunaingia kwenye ligi mguu wa kulia tukiwa tuna matarajio makubwa. Kikubwa tunarudi kitofauti. Misimu mitatu tumepoteza kikombe kwa uzembe. Kwa hiyo msimu huu tunajenga timu, lakini pia hatutohitaji kuvipoteza vikombe. Tunahitaji kujenga timu huku tukiendelea kujiweka sawa na kuweza kushinda makombe haya. Kwa hiyo tunakutana na Tabora, hatuna shaka kwamba ni mechi ngumu kwetu. Ni mechi nzuri, mechi ya ushindani, mechi ya kuvutia, mechi ambayo wachezaji wetu wataenda kufanya performance ya hali ya juu.
Umesema msimu uliopita mlipoteza kombe kizembe. Sio kwamba quality ndio ilisababisha mpoteze kombe?
Yaani quality, uzembe vyote ni the same tu. Unavyosema umepoteza kizembe, hata ile quality pia huna, ni uzembe huo huo. Na ndio maana tunaita tumepoteza kizembe. Na sio msimu ule tu, ni misimu mitatu kumbuka, tumepoteza kizembe. Kwa ule uzembe wetu hatuhitaji ujirudie tena, tunahitaji kujirekebisha. Na tunajirekebisha vipi? Timu imefanya maongezeko ya wachezaji baadhi na kuna baadhi wameachwa. Kwa hiyo tuna maingizo mapya. Tuko kwenye battle fulani ya kuitengeneza timu yetu kupata muunganiko wa uliokuwa bora zaidi. Lakini wakati tunatengeneza huo muunganiko pia tunahitaji pia kushinda makombe yaliyoko mbele yetu. Huwezi kusajili wachezaji wapya ukaingia kwenye msimu wa ligi ukasema kwamba huu msimu niko kwenye kujenga timu, wakati unaenda kushindana. Unashindana ili ushinde huku ukijenga timu.
TV3, TV3, Game on.